إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الكبائر: باب ما جاء في إخلاف الوعد. وقول الله تعالى: فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
نعم. يقول الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب ما جاء في إخلاف الوعد. ما جاء في إخلاف الوعد. الوعد هو العهد. الوعد هو العهد، يعني ahadi. Sasa akutajia nusus ziliokuja kuhimiza kufanya wafa na kutekeleza mambo ambayo kwamba umejiahidi, umeahidi utayafanya. Wa anna tarka dhalik, na kuacha, maana ma jaa fi ikhilaf alwa'd yani min alwa'id, min alwa'id, na kwamba atakayekuacha kutekeleza jambo aliloliahidi ameingia kwenye makemeo. Wa hiya kabira min kabair adh-dhunub, wa hiya kabira min kabair adh-dhunub. Wal mu'min yakunu indahu wafa. المؤمن siku zote yakunu indahu sifatu alwafa, sifa ya kutekeleza aliyoyaagiza kufanya. Hivi ndivyo mu'min alivyo. Lidhalika yaqulu alulama afatu almu'min khulfu alwa'd, afatu almu'min khulfu alwa'd, yani afa kwa mu'min, maafa kwa au ni janga kwa mu'min akiwa na tabia nini? Kukhalifu, akiwa na tabia ya kukhalifu yale mambo aliyoyaagiza. ثم بعد ذلك ذكر المؤلف رحمه الله هذه الآية التي في المنافقين، كما إشارة kuonesha ni mambo ya wanafiki haya, ni mambo ya ahlu nifaq, ndio watu ambao kwamba yakhunun bil ahd, عندهم khiyana wa ghadr, wakiahidi yaghdurun, ma yafun, hawatekelezi yale walioahidi. فأعقب قال تعالى: فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ataja natija ya jambo ambalo limetajwa nyuma ya hii aya. Ni natija ya jambo lililotajwa nyuma ya hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaelezea hali za baadhi ya wanafiki waliomuahidi Allah kwamba watafanya kadha, watafanya kadha, watafanya kadha. Ikifika wakati wakafanya kinyume, wakakhalifu waliomuahidi Allah. Ndio maana Allah akasema fa'aqabahum nifaqan, kaja natija ya hilo jambo. Yaqulu ta'ala wa minhum man ahada Allah, Nyuma ya hii aya, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi, yani min mali, min al-fadl min al-mal, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Kwa hiyo ndio ahadi waliotoa. Tamani bana nipate mali, nikipata mali nitatoa sadaka, nitafanya mambo ya khairi kadha wa kadha, na nitakuwa salih kwenye haya mali. Hiyo ni ahadi yeye ametoa. Yuampa nani ahadi hiyo? Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelezea, falamma atahum min fadlihi, Allah wao sema wameahidi watatoa, Allah akawapa. Sasa alipowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala matakwa yao walioyaomba na zile ahadi zao walioahidi, bakhilu bih, bakhilu bih. Na huku nyuma alisema lanasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin, yani nunfiqu al-mal fi wujuhi al-khair, tutaitumia pia baada ya sadaqa katika aujuhul khair was-salah, hatutatumia kwenye waji za haramu. Lakini walipopewa mali na Mola wao Subhanahu, falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, wakaeziwia, wakanyima kutoa. Watawallaw wa hum mu'ridun, na wakapanyongo kabisa, wakikumbushwa ile ahadi kama bosi wao walioahidi. Tawallaw asla, wakapa mgongo ile ahadi aliyompa Allah, wakapa mgongo, hatakusikiza. Wa hum mu'ridun, na huku wamefanya i'rad, wamekimbia, wamekeuka ahadi zao. Kisha ndio ikaja hii natija, fa'aqabahum nifaqan, fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim. Aqabahum ay ja'ala Allahu 'aqibata fi'lihim an-nifaq. Allah kajalia mwisho wao natija aliyowapa hawa watu, aliwapa nifaq, akawaadhibu kwa nifaq, akawaadhibu kwa nifaq. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, akaufanya mwisho wao hawa watu ni kwamba ni kufa wanafiq, wal billah. Wakafa na nifaq, akaingiza nifaq kwenye nyoyo zao ila yaumi yalqauna, mpaka siku ya kiyama. Famatu munafiqin wal billah, wakafa na nifaq kwenye nyoyo zao. Sababu ya nini? Sababu gani wamekufa na nifaq? Bima akhlafu Allah ma wa'adu, hiyo ndio sababu. Kwa sababu ya kukhalifu yale walomwahidi Allah. Walipokhalifu ahadi ikaingia nifaq kwenye nyoyo zao. Idhan kukhalifu ahadi ni alama nifaq. Hadha hiyo ndio maana kukhalifu ahadi ndio alama nifaq. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fa'aqabahum nifaqan, kisha akataja sababu ya unafiki wao nini? Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, kwa yale waliokhalifu katika mambo waliomuahidi Allah. Wa bima kanu yakdhibun, na kwa sababu ya urongo, maana sema nitatoa sadaka kisha hakutoa. Kwa hivyo kukhalifu ahadi ndani yake kuna madhambi mawili, dhambi la kukhalifu ile ahadi, pili urongo. Yote mawili mkutana kwenye jambo moja, na kila moja ni kabira. Kukhalifu ahadi ni kabira min kabairu dhunub, na urongo kivyake ni kabira min kabair dhunub. Fajamaa baina alkhaslatayn min khisal an-nifaq. Kwenye kukhalifu ahadi kuna kukhalifu ahadi, kuna na kadhib اللي فيه wazi. Kwa hiyo hizi sifa mbili ni sifa za wanafiq, ni sifa za nani? Ahlun nifaq, sio ahlul iman. من باب الفائدة هذه الآية وتوسكي بعض الناس يقصون عليها قصة كصحابي، هذا الصحابي alimuomba Mtume alayhi salam, nijalie na mali kidha, nimuombe Allah nipe mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam sio akakataa, kwamba usitake mali, hujui utafanya nini. Mimi nataka, mimi nataka. Ati akamwombea akapata mali, mara akaanza kughibu sala, hapatikani sala. Ajib, ajaib hakika. Yani kuna mambo tokielezewa hata bila elimu, kando ya elimu, ukisikia tu utajua hizi ngano, hizi ngano za zamani.
ومع الأسف الشديد أنا سمعت واحد في المنبر يخطب خطبة يقص هذه القصة ويستدل بالآية على أن هذا هو كان في الصحابي عذر. آية في المنافقون، سياق يا آيات زوت حتى nyuma zimeanza na kuhusu nifaq na ahlu nifaq, na mbele ya aya zataja aya za ahlu nifaq. كيف صحابي؟ كيف؟ Ati sahabi thumma talawana, alishika msimamo kisha katalawana karudi nyuma kaatasala. كيف؟ ما يعقل أصلا. كيف الصحابي يستقيم ثم يزيغ؟ والله سبحانه وتعالى قد عصمهم عن ذلك. لا شك هذا فيه ما فيه. Kuna mambo mengine ikhwan, hata kama tupenda visa, lakini ma yasluh fi haqq الصحابة. لا تتكلم إلا ما ثبت ولو روي. Hata kama kisa kimekiona kwenye kutubu tarikh, mara nyingi qasas kama hizi madhannuha kutubu tawarikh wa kutubu tarajum, na ni madhani ya hadithi dhaif. Al-aslu kwenye kutubu tarikh na kutubu tarajum, al-aslu fihi ad-dhaf, al-aslu ad-dhaf. Kutubu siyar wal maghazi, kutubu al-aslu yajua wale kwanza visa zote, al-asl ni riwaya wa dhaif, mpaka uitafute ujue sahihi wake. Hadi qaida yadhkuruha al-ilm kwamba kutubu السير والمغازي، كتب التواريخ، كتب التراجم، كتب تواريخ البلدان، الأصل فيه الضعف حتى يثبت صحته. Kwa hivyo ukisoma vitabu kama hivi kuwa hadhar, ma tanqul kul shay, ميز, pitia, angalia isnad ya hadith, thumma ba'da dhalik tadhkur. Ama kuja kuambiwa ati sahaba alikaa mpaka akaitwa kiguzo msikitini vile alikuwa hatoki, kisha alitoka vipi? Ati mali kumwomba mtume mali, kila ma hata yuqal, hata bila ya ilmu minna, hakika mtu kuamini mambo tatizo, ataona hapana hii hata kama كيف واضح. Kwa hivyo siyaqul ayat fi ahli an-nifaq, aya inayozungumzwa wanafiq, na mnafiq si muislam kabisa, si kwamba alislimu alafu akatoka, si muislam kabisa mnafiq. كيف يكون صحابي؟ ولا شك هذا فيه ما فيه. Kwa hivyo tukiwa na dhauq au na shauku ya kutoa visa, basi tuhakikisheni ni kisa gani cha kutolewa, titafute ukweli wake, thumma baada dhalika taqus. Amma hadhayan kidha fama yasluh fi haqq as-sahaba. ثم بعد ذلك يذكر أهل العلم حكم وفاء العهد. ما حكم وفاء العهد؟ ما حكم الوفاء بالعهد؟ خلاف بين أهل العلم على قولين. ذكر النووي رحمه الله فقال: أجمع العلماء على أن من وعد إنسانا شيئا. علماء مفanya إجماع وميافكيانا wote أهل العلم على أن من وعد إنسانا شيئا، kwamba mtu yoyote akimwahidi mwanadamu chochote chochote, laysa bimanhiyin anhu, lile jambo alilomwahidi kufanya yule mwenzake si jambo lililokatazwa, halijakatazwa kisheria. Amemwahidi mwenzake jambo na jambo lenyewe sharti yake leo halijakatazwa kisheria. Yani kama ameagiza mambo ya kukatazwa, atamwambia bana, umeahidi lazima utekeleze. Mtu ameahidi, mimi namjua mtu mmoja ajaib, ameahidi kwamba timu yake ya mpira ikishinda atatoa suruali atembee uwanjani uchi. Hadha na akatekeleza. Hadha safa, ma yuqal alikuwa nimeahidi sasa lazima nitekeleze. Huu ni usafihi na jahl inda haula. Wazi? Ati nimeahidi sasa lazima nitekeleze. كيف ما يقال، لأن هذا منهي عنه أصلا. Wewe hakuna ahadi kama hii, huu ni upuzi, laghu. Wazi? Lakini ikiwa umeahidi jambo ambalo kwamba jambo lenyewe si la haramu, fayambaghi an yafiya yu'adihi, yapaswa kwa huyu mtu atekeleze ahadi yake. Thumma qala wa hal dhalika wajib am mustahab? Hapa ndipo pana khilaf. Je, kule kutekeleza ile ahadi sasa hal yajib Au tumwambie tekeleza lakini min bab istihbab ma yajib. Qawlan, qawli zigonga mbili. ثم قال ذهب الشافعي وأبو حنيفة والجمهور إلى أنه مستحب. جمهور أهل العلم ومنهم الشافعي وأبو حنيفة رحمهم الله قال إنه مستحب. Kutekeleza yapendekezwa sana, lakini haifiki kwenye wujub, haifiki kwenye wujub. Falau tarakahu, law ataamua mimi ahidi sasa sitekelezi, nikatae ahadi ile, fatahu alfadl, atakosa thawabu, wartakaba almakruha karahatan shadida, na atakuwa amefanya makruhu, jambo la makruhu sana, lakini haifiki kwenye haram. Hadha qaul jumhur ahli alilm. Wa dhahaba jamaa, wakaenda kundi linabakia la ulama, ومنهم أحمد وغيرهم رحمهم الله، إلى أنه واجب، إلى أنه واجب، kwamba ni lazima, lazima. Fa nini? Ukitekeleza na jambo halijakatazwa lazima, ukiahidi lazima utekeleze. Hii ni kauli ya pili. ثم ما رجح النووي، ترك المسألة كذا، hakurajihish, lakini mwisho akataja faida. قال رحمه الله: وكان ابن مسعود رضي الله عنه لا يعيد وعدا إلا يقول إن شاء الله تعالى. Uslub an-Nawawi ni kama rahimahullah amemailika na kauli ya jumhur, hakutaja sarih lakini yamil ilaiha bidalil. Ndo akasema mwisho akakupa makhraj ya kutoka kwenye masala ni kwamba ukiahidi ahadi fanya kama Ibn Mas'ud, mimi nimekuahidi kadha, lakini insha Allah. Insha Allah maana yake ni ta'liq, wa yu'alliq ile jambo qad wa qad, inaweza kutekeleza, inaweza kutekeleza. Na hii ni hila mzuri, hila matluba. Ukimwahidi mtu kitu chochote ihtiyatan, mwambie insha Allah. Akija akikwambia ah bwana wewe uliniahidi, mwambie nilikwambia insha Allah, yani ta'liq, nimeifunga na mashia ya Allah. Ya, Allah akinikadiria nitafanya, asipokadiria nitafanya. Ukisema insha Allah basi hakuna neno insha Allah, takuwa umeshartiza hilo. Ama umejihahidi kadha kadha kadha, mimi nimekuahidi tafanya bila insha Allah, fal aslu anna dhimma mashghula hatta tuaddiha, mpaka utekeleze. واضح. والقول بالوجوب هو الظاهر والأقوى والله أعلم. الذين قالوا أنه يجب، هذا القول أقوى من حيث الدليل. إيش الدليل؟ لأن الله سبحانه وتعالى عاقب هؤلاء وسبب gani؟ لإخلاف الوعد، بما أخلفوا الله ما وعدوه. كيف تكون مستحب jambo hili؟ Lazima liwe wajib, la budda. Kama ambalo kama hili jambo ni mustahab, mbona Allah yuwatesa? Mbona aqabahum? Fadalla ala anna alwafa'u bil'ahd wajib, wajib. Dalili nyingine au kama kuzidishia hapo kwenye hadith, Mtume alayhi salatu wassalam, Hudhaifa na babake radhiyallahu anhuma waliposilimu wakataka kuhama kuja Madina kuungana na Mtume sallam, Makuraish walioshika hakulatuati mpaka mtuahidi jambo. Jambo gani? Mkituahidi kwamba hamutoshiriki vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutawaachilia. Wakasema sawa, hatuji Badr, sawa, hatakuja vita. Wao wanasema atawaambia vile, alafu baadaye sisi tutakwenda na Mtume. Fikra yao. Ulipokuja Madina kwa Mtume alayhi salatu wasalam, Hudhaifa radhiyallahu anha qassa lahu hadhihi alqissa, akamuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tumechukua ahadi kwa wale kwamba hatutoshiriki, lakini kalikuwa tutataka kuhepa tu sisi, tutataka kujitoa na yule mtego wao, maana tukakubali. Anadhania masala kila, lakini Mtume alayhi salatu wasalam fi Badr, Waislamu kidogo, anahitajia jeshi, anahitajia wapiganaji, hali ngumu. Wa maadhalik hakumwambia wachana na hiyo ahadi yao, sisi wenyewe tunahitaji askari, tunahitaji watu hapo kwenda kupigana. Alimwambia nini? Nafi lahum ahdahum wa nasta'inu Allah alayhim. Nafi lahum biahdihim, hii ahadi yao nitaitekeleza. Simshachukua Musije Badr. Akaa maskini ataka kulia, kataza pale watu watoka. Ya Rasulullah, la la la, nafi lahum biahdihim wa nasta'inu Allah alaihim, na sisi vitani tutamuomba Allah tusaidie tuwashinde, lakini msije. Kama ni jambo mustahab, mbona mtume atakallafa yote na yuwahitajia watu, wa ma'a dhalik tarak, fadalla ala annahu wajib. Wa qawl al-jumhur fihi nadhar bila shak, fihi nadhar bila shak. والصحيح أن الوفاء واجب. La sasa ukitaka makhraj wewe sema insha Allah, itakutoa na mambo mengi, shida nyingi. Kul insha Allah ta'liqan, ana qultu ta'liqan, wazi. Lakini isiwe pia kwenye moyo wako waitumia insha Allah kama kukwepea, masla. Maana Allah anaona nia yako, anakujua. Wewe sema insha Allah tahqiqan, ta'liqan, wamfungie Allah mashia, wamwachie Allah kikweli, na kwenye moyo wako una nia kutekeleza, lakini lau kudira sikutekeleza basi Allah hakutaka. Hiyo sawa. Sio masala waitumia inshallah sasa pia kama ngao. Nikitaka kukhalifu mimi usema inshallah, na nia yangu mimi kitambo ni khalifu. La la la, tuzungumzie hayo. Na mbele hapo nitataja kauli bin Rajab kuonesha hilo ni bovu zaidi kuliko kukhalifu bila kunuia, kuliko kukhalifu bila kunuia. Tumeelewana? Kwa hivyo as-sahih min aqwali al-ulama أن الوفاء بالعهد واجب متعلق بذمته، اللهم إلا أن يستثني، إلا فن استثناء يعني يسمى إن شاء الله. Akisema إن شاء الله بس تكون kwa ile hali inavyokuwa واضح. نعم نمشي.
قال رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. أخرجاه.
نعم. ثم ذكر هذا الحديث، حديث أبي هريرة المشهور المعروف في الصحيحين، na wengi wetu tumehifadhi hadithi tuijua, kwa hivyo kazi yake ni rahisi, maana sote tunayo ilmu ya hii hadithi. Sasa ilobakia ni kutekeleza ile tunayoyajua fakat, wa illa kullu wahid amehifadhi hadithi na anaijua. Min abraz alamat an-nifaq thalatha, min abraz alamat an-nifaq thalatha. Asema Mtume alayhi salatu wasalam, aya yani alama, الآية السمة، العلامة يعني. آية المنافق ثلاث، علامة za mnafiq yani za msingi, asluha ni tatu. Ama alama za nifaq ni tatu tu, ziko zaidi ya 10 na nyingi. Fahadha hasrun idafi, sio hasrun haqiqi kwamba ni tatu ni tatu, la. العدد هنا لا مفهوم له، خرج مخرج التمثيل، خرج مخرج التمثيل. النبي يريد يمثل، ما يقصد الحصر kwamba atakufunga alama ni hizo tatu, lakini ayatul munafiq thalath, alama za msingi hizi zile za msingi kubwa, alafu chini yake kuna zingine ndogo ndogo, lakini zile msingi kubwa za mnafiki alama zake ni tatu, ni tatu. Ya kwanza, idha haddatha kadhaba, akizungumza mazungumzo yake yoyote husema urongo, udanganya, yakdhib, yakdhib ala an-nas fi hadithihi. Na la shaka al-kadhib khatir, na mlango uliopita tumeona waid na makemeo na hatari ya urongo. Kwa hiyo ni alama ya msingi ile kubwa katika wanafiki nini? Yakdhibun. Al-kadhib ma'a rabbih wal-kadhib ma'a ibadihi. Wazi, ana kiamiliana na Allah na amiliana naye kwa urongo. Anaficha kufuru ndani na nje anadai ni Muislamu, na huko amuonesha Mola wake, sio? Onesha nani? Fayuamilu Allah bilkadhib wa yuamilu khalq Allah bilkadhib. Udhu billah, ni alama ya nifaq. Ama ambaye kwamba si mnafiki moyoni, moyoni ni mu'min sawa, lakini akizungumza udanganya, na hii ndio grupu ya watu wengi. Fahadhi nifaq amali, amefanya matendo ya kinafiki mpaka yaache.
Kwa hivyo hayo huitwa mtu fulani amefanya matendo ya kinafiki. Usiseme mnafiki, huyu mnafiki ameahidi ya kutekeleza. Ah, yule mnafiki mkubwa yule akizungumza neno rongo, la, tabe. Entabe. Haya maneno mazito. Ukimfahamu mnafiki yani ridda, umemkufurisha tamama. Ukimwita mnafiki na yeye kusudia ni matendo yake, hadha khata wa khatar adhim kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu sasa umempa hukumu ya nifaq na ukafir خلاص. Sema huyu bwana ana sifa za nifaq. Nafaqa fulan, amefanya nifaq. Usiseme munafiq, hadha khatir bil ism, sema bil fi'l, sema nafaqa, hapo tutaelewa. Lakini munafiq bil ism la shakka hadha khatir, لأن الجملة الاسمية يدل على الدوام واللزوم خلاف جملة فعلية. جملة اسمية كلغة يدل على الدوام واللزوم، يعني هذا وصف ملازم له أنه مرتد والعياذ بالله، هذا خطير. Kwa hiyo wewe sema tu fulani ana sifa za nifaq, hapo sawa sawa, lugha sawa. Ama huwa munafiq, ukimuuliza sababu amekhalifu ahadi yake, la, hadha khatir, ma yajuz, ma yajuz, makosa. Maana sasa umemtia kwenye shirk na kufuru ule mwenzako kwa kitendo ambacho kwamba hakifikii hapo. Hiyo ni alama ya kwanza, idha hadatha kadhab. Pili, wa idha wa'ada akhlafa. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi ukhalifu, akiahidi akhlafahu, khalifu ahadi yake. يقول حافظ بن رجب رحمه الله، أسمى بن رجب رحمه الله، خلف الوعد على نوعين، خلف الوعد على نوعين، kukhalifu ahadi iko aina mbili. Ukiahidi sasa kukhalifu ahadi iko aina mbili. Ya kwanza, ahaduhuma an ya'ida, ni mtu ahidi, wa min niyatihi, na nia yake pale kipindi yuahidi, kwenye nia yake alla yafia biwa'di, sitotekeleza, wata tu ni muahidi ni mdanganya ende zake. Kuna watu baadhi kida min awwal al-amr, kutoka na mwanzo pale yuachukua ahadi, ndani ya moyo yeye hana nia kutekeleza lile jambo, yofanya ni ile sura tu uone basi ende zake, kumbe mashi tena naye bana, yalla sawa, mimi nimekubali, basi ataondoka ende zake na mimi na yangu. La. Sasa ukiwa hali yako ni hiyo, kipindi waahidi tayari kwenye moyo wako kuna nia ya kukhalifu ile ahadi, hadha asharrul khulf, hii ndo sura mbaya ya kukhalifu ahadi, hakuna zaidi yake. Na hii ndivyo hali ya almunafiq alkhalis. Mnafiki ule wa ndani ni kama huyu, kwa sababu huku ndani anajaribu kuficha kukhalifu ile aliyosema. Kwa hiyo hichi amefanya kitendo cha kinafiki kile chenyewe ambao wanafiki wao wafanya, wal iyadha billah. Kwa hii katika nifaq amali ni nifaq amali ile daraja ya kwanza. Manake nifaq amali kuna viwango, kama nifaq i'tiqadi, nifaq amali kuna viwango, kuna ile nifaq amali ile kubwa, kuna ile ambayo kwamba kidogo ina khifa. Hii ni ile kubwa, kwa sababu min awwal al-amr, toka na ahidi mimi tayari sina nia ya kutekeleza, sina nia. Wa hadha ma yajuz, ma yajuz hadha. Wa min suratihi, ni katika sura ya kuahidi alafu toka na mwanzo kukhalifu kwenye moyo una nia ya kukhalifu, an-nikahu bi niyyati talaq, an-nikahu bi niyyati talaq. Wazi? Kwa lugha nyingine nikaha ambayo kwamba tayari mimi nanuia tatoka hapa, mimi naingia, lakini wakati fulani mimi nitatoka, lakini akaficha fi qalbi, kwa sababu lao atasema vile hakuna atamwozesha. Nani atamwozesha binti yake mtu namna hiyo? Hakuna, hakuna abadan. Wazi? Sasa akisema nia yake kwamba yeye yuko hapa kama wiki moja mbili ndio atafuta mwanamke alafu atatoka awache, hakuna mtu atamwozesha. Wazi? Lianna al-aslu fi an-nikah ad-dawam wal-luzum. Na pale ukisema qabiltu, yani umechukua ahadi kwamba utadumu na hii ndoa illa idha hasala maana ya kisheria. Wazi? Hiyo ndo maana aqd an-nikah. Aqd an-nikah ni katika zile uhud na mawathiq. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, hadha aqd, ndo maana yake. Lakini ukienda ukioa ndani ya moyo wako mimi nitaka kuacha au ai wakati au wakati fulani au wakati wote mimi nitaacha, hata si lazima, yani si lazima uhaddid ni wakati fulani, lakini kipindi pale waoa wewe nia yako utawacha.
Hadha haram alayki, la yajuz. La yajuz. Wa hadha min an-nifaq, min a'mal al-munafiq. Kwa sababu ndani kwako kuko tofauti na yale maneno yanayosema qabilt. Na hiyo ndio aina an-nifaq, wala yajuz hadha. Wa baadhi an-nas yaf'alun, ma yajuz hadha. Tukua fatawa mbovu wakisema hadha jaiz, la, ma yajuz hadha. Wal ulama haramu hadha an-nikah. Tumeelewana? طيب, ya pili katika sura ikhlaf al-wa'd الثاني سمى بالرجب رحمه الله أن يعد ni ahidi ahadi fulani, wa min niyatihi an yafi, nia yake kipindi pale anachukua ahadi atatekeleza muktadha wa ile ahadi toka na mwanzo, ashanuia kutekeleza muktadha wa ile ahadi, hiyo ndio nia yake. Thumma yabdu lahu, kisha baadaye ikazuka nia ya pili ikamzukia kwenye moyo wake an yukhalif, mimi ndio nilitukua dhamana, mimi naona sasa wacha tu niachilie, sitoweza, wacha ni khalifu. Baadaye ile kipindi pale anafanya ile jambo alikuwa ni mkweli, akinuia baadaye kukhalifu min ghairi udhrin, chunga dhawabiti min ghairi udhrin, hakuna udhuru wowote. Mimi najihisi sasa sitaki tena tu. Angelikuwa kuna udhuru umetokea kuzuia ile jambo, hapo kuna shida, kwa sababu maadhur, lakini min ghairi udhur, hakuna udhuru wowote kutekeleza ile jambo unao fil khulfi, katika kukhalifu hauna udhuru wote kukhalifu. Asema fahadha akhaffu, hii ni hafifu kuliko ile ya kwanza, hii kidogo hafifu, kwa sababu ile nia ya kukhalifu ahadi ilikuja baadaye, sio kipindi pale wachukua. Lakini zote mbili makosa. Kwa nini wakhalifu na huna udhuru wote? La yajuz, la yajuz. Tumeelewana? Lidhalika an-nabi alayhi salatu wassalam لما قالت امرأة لصبيها تعال أعطيك تمرة, amuita mama, amemuita mtoto wake, njoo njoo nitakupa tende, shika chukua. Mtume sallallahu alayhi kana angalia ile sura, akaija yule mtoto, yule mama akachukua tende akampa. Alimwambia nini? Law lam tu'ti tuktab laka kidhba au kadhabti. Law lam tu'ti, angelikuwa hukumpa itende ukijana, umemwita njoo sasa usimpe, utaandikiwa mrongo kwenye mrongo, umefanya urongo. Shuf tena jambo dogo mbona kijana naye usi ni mtoto khali. Ndio nitakupa kadha, nitakufanyia kadha, nitakufanyia kadha. Kiuliza huyu ni mtoto bwana, mtoto ajuaje ahadi? La, ma ukiamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, usiangalie watu, anta tuamilu Allah. Hata kama ni tifle kile saghira, si umetukua dhamana, خلاص tekeleza. Allahumma illa kan indaka udhur, basi mambo mbaya. Lakini kama hauna udhuru, hata mtoto wako la yajuz kukhalifu yale uliyomwambia utamfanyia. Huwezi usimwambie, ngojea wewe nafasi tu ufanye. Kwa nini wamuahidi thumma baada dhalik tukhalif na hauna udhuru wote? La shaka utaingia kwenye matatizo. Na sifa ya tatu ya mwisho, wa idha tumina khana. Wa idha tumina khana. Hizi zimekuja zote ala siyaq shart, idha hatta ta'umma, ili zienee ahadi yoyote, urongo wote, khiana yoyote. Ndio maana ikaleta uslubu ya shart. Wa idha tumina khan, na akiaminiwa, itumin, watu wamemwamini kwa jambo fulani, kwa kitu fulani, kwa haki chochote, watu wanafika na yeye, ataweza kutekeleza uzuri jukumu. Thumma baada dhalika yakhun, akisha kupewa ile jukumu خلاص, sivyo vile watu walikuwa watarajia. Mara anafanya machezo bwana, anafanya khiana, anaharibu. Hii sio sifa muhimu, sifa ya nifaq. Kwa hivyo ina maana ile kujitokeza vizuri kwamba aweza ile jukumu alikuwa kama adanganya, ndio maana yake. Watu mpaka kwa fulani kulingana alivyo, mashaallah, huyu ataweza kufanya jambo fulani. Kumbe ile ni sura tu ameitoa nje ili apewe ile jambo. Akisha kupewa ikabainika sura yake ya ukweli, kumbe hawezi. Khana almas'ala, akakhini lile jambo ambalo kwamba ameachiwa, ameaminiwa. Ameaminiwa aweza kuwa imamu mzuri kupeleka msikiti, akapeleka watu vizuri kwa tauhidi na kwa sunna. Na hii ndio sura yake aliyotokeza mwanzo. Baada muda taghayyar al-umur. Ile sunna sio tena ijua tunamjua, na mara tuanza kuona mambo kidha mambo kadha, mara la basa, kila kitu la basa la basa. Jua hapa iko shida, hapa iko matatizo.
Kwa nini? Kumbe alikuwa ile sunna yake ni ya kuombea lile hukumu. Akisha kulipata bana haluhu wa dhahara haluhu. Hadhi khatir. Fahuwa kha'in sasa. الناس ائتمنوه في إمامة المسجد وفي الخطابة وكمpa uaminifu wataweza, ثم بعد ذلك تغير وخان. Akaa anafundisha kinyume sasa na yale watu wanatarajia. Yanshuru shar wa yanshuru albid'a wa yanshuru shirk. Wala shakka hadhi min a'zam alkhiyana, alkhiyana fi ad-din. Kuwakhini watu kwenye dini yao na itikadi yao, ukawafundisha itikadi nyingine na wajua, wallahi hii ni khiana kubwa ambayo hautapata makhraj kesho akhira, hautapata. Kwa sababu hizi ni hukuku bani Adam, takhunuhum fi dinihim. Yani afadhali wanyang'anye mali hii kidogo na hafifu, lakini wafanyia khiana fi i'tiqadihim fi dinihim, fatuallimuhum albid'a, tuallimuhum ash-shirk, kisha waambie watu hii ndio dini. Huyu hata sijui makhraj gani kesho akhira ako nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. هذه من أعظم الخيانة، الخيانة في الدين. واضح؟ Ni khatir ikhwan. Ya hukumu bwana huliwezi mapema bwana mimi siwezi. Sitaki kujifanya na wewe siwezi. Usinipe. هذا هو هذا المؤمن الصادق. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajawakalifisha watu wote kubeba majukumu, watu wale wawezao. Na kwenye jamii haiwezekani watu wote waweze, watu fulani Allah aliwamaanisha wao waweza. Waachie wao watafanya. Wewe Allah hajakukalifisha, walibeba mwenyewe. Basi usipotekeleza sasa utapata hisabu. Watu wamekuamini, wamekupa watoto wao, tuallimuhum sunna, tuallimuhum ad-din. Watukua watoto wafunga nda kuwaimbisha mpaka mtano akitoka. Waimbisha wakiisuza kenda zao. Mpaka watoto wamekuwa kubwa, dini kwao nini? Ni yale yaliyonekana. Nasallallahu al-afiyah. Hadhi a'zam al-khiyana. Au mtu amekuamini na mali yake, kitu chake nishikie. Kamruka kunipa bwana. Hiyo khiana kwenye mambo ya dunia wa hakadha. Wazi. Hizi ni alama za nifaq. Tayeb, waweza kuuliza swala, ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyahusu haya mambo matatu? Bidhabt haya matatu tu, na ziko alama zingine za nifaq. ليش اختار هذه الثلاثة؟ يقول الإمام محمد عبد الوهاب رحمه الله في موضع آخر في كتابه، sababu ya mtume kuhusu haya mambo matatu asema rahimahullah, lianna ad-dina munhasirun fi thalath, kwa sababu dini yote yazungukia vitu vitatu. Unzuru diqqata الشيخ rahimahullah, fiqhuhu rahimahullah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hu bana alimruzuku ufahamu wa ajabu, tataajab. Angalia fiqh sasa, hii ndio fiqh na huku ndo kusoma, sio kupaya tu hivi. Shuf, ad-din munhasir fi thalath. Dini yote ukiichunguza inazungukia mambo matatu. Alqaul, kuna dini ambayo ni maneno. Alfi'l, kuna mambo ya dini ambayo ni vitendo. Na ya tatu an-niyya, kusudio la moyo. Kuna amali nyingine ya nne ambayo haitoki kwenye moyo au maneno au matendo? Hakuna. Amali zote za sheria zinazungukia kwenye hii misingi mitatu: alqaul walfi'l wan-niyya. Haya, twende kwenye hadithi yetu. Asema rahimahullah, fanabbaha, mtume akatanabahisha ala fasadi alqaul bilkadhib. Aliposema idha hadatha kadhab, hii ni kuhusu mazungumzo, maneno yote. Fanabbaha ala fasadi alqaul bilkadhib, kuhusu urongo. Hii ni kuhusu dini ya maneno, kukemea maneno mabaya. Wanabbaha ala fasadi alfi'l bilkhiyana, akatanabahisha kukataza matendo mabaya alipokataza khiana na kila linalofanana na khiana. Ndani ya khiana pale kuna matendo mengi mabaya yataingia. Na ya mwisho, wanabbaha ala fasadi niyya bi khulf alwa'd, kuahidi alafu wanuia khalifu. Haya kuhusu mambo ya nia na kila a'malul qulub, na hii ya pili ni a'malul jawarih, na hii ya kwanza ni al-aqwal. واضح؟ هذا هو الفقه الحقيقي رحمه الله رحمة واسعة. Kwa hivyo ukikuta hii hadithi na hii yaonesha balagha na fasaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli mwenyewe asema waqtusur li al-kalam ikhtisaran, Allah alinifupishia maneno. Angalia jumla tatu tu, amekusanya dini yote kwenye jumla tatu.
Idha hadatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha atumina khana. Ashanasihi dini mzima. Allah. Angalia kwamba hii ndio wahi uko hivi. Lakini mama wengine utaona ni story tu. Sasa ile wahi uzungumza hivi. Na utaona wazi haya ni maneno, ni wahi kutoka kwa Allah na kutoka kwa mtume wake alayhi salat wassalam. Wazi. Kwa hivyo hiyo hadithi yaonesha wazi kwamba hii mambo matatu ndio fasadi yapatikana: fasad fil qawl au fasad fil fi'l au fasad fi niyya. Na yote ya mbili mtume ameyakataza. Lidhalik ukisilihisha fasadi ya maneno yako ukawazungumza ukweli, ukasilihisha fasadi ya matendo yako ukawatenda matendo ya haki na ya ukweli na ya uadilifu, matendo ya uadilifu ndio kinyume cha matendo ya khiana. Na ukasilihisha fasadi ya nia yako, ukasafisha nia, ukawa na ikhlas na tauhid huko ndani, خلاص anta almu'min. Wewe huna alama nifaq hata moja tena, nifaq ishakuondokea kabisa. Tumeelewana? Hadha. Na ukikosa moja utapata alama ya nifaq kulingana na kosa. Wazi. Kwa mfano mtu nia yake nzuri, عنده توحيد في قلبه، عنده إخلاص في قلبه، لكن كذب، عصى الله فكذب. واضح؟ نقول هنا فعل نفاق عملي، amefanya japokuwa huwa muwahhid, lakini huna zalla fakadhab, fayastaghfir Allah wa yatub, amwombe Allah maghfira na arudi nyuma ili alama ya nifaq imuondokee. Naam, maliza ya mwisho.
قال رحمه الله تعالى: ولهما عن ابن عمر رضي الله عنهما مرفوعا: أربع من كنا فيه كان منافقا خالصا، ومن كان فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها، إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر.
Naam. Hadha min husn at-tartib lilmuallif. Amepanga hizi hadithi vizuri. Hadithi ya kwanza amekuletea idadi fulani. Mubashara hadithi ya pili kakuletea idadi nyingine kukuonesha kwamba alama za nifaq si tatu kweli. Zingine zimetajwa zaidi ya tatu. Hiyo moja. Thanian, kwenye hadithi ya kwanza ametaja hukumu ijmalan kwamba fulani munafiki, fulani munafiki, kila akifanya hivi munafiki. Kwenye hadithi ya pili ameelezea tafsil ya kwamba si munafiki kila kitu, ni mnafiki kwenye pande hii. Ikiwa tauhidi yake iko sawa atakuwa mnafiki kwenye khisla hata yadaaha, mpaka awate lile tendo la nifaq ndio ikamilike. Kwa hivyo ina maana hahukumiwi mtu mnafiki mutlaqan mpaka tuangalie matendo yake. Akifanya tendo moja katika sifa nne, amechukua moja, tatu zingine hana, tutampa nifaq kulingana na ile sifa moja aliyofanya. Wazi? Kwa hatumhukumii hukumu ya kijumla fulan munafiq, sababu nini? Anasema urongo. La, ma yuqa, ndo maana haya ma yanbaghi kutoa ahkam hivi, ma yajuz. Wazi? Kwa hivyo man kana lahu khasla, akiwa na sifa moja nifaq, kana lahu khaslatan min an-nifaq hatta yad'aha, mpaka aiache arudi kwenye Uislamu ukamilifu. Kwa hiyo huu utakuwa Uislamu wake umepungua, wala haujamtoka, umepungua. Kwa nini umepungua? Amdanganya. Kwa nini imani yake imepungua? Amekhalifu ahadi. Kwa hiyo si munafiq khalis, si munafiq khalis. Wazi? Naam. Hadith Ibn Umar, Mtume alayhi salatu wassalam asema arba'u man kunna fihi, mambo manne yatakipatikana kwake, yani mtu akileta haya mambo manne akayafanya, kana munafiqan khalisan, atakuwa ni mnafiq aliyetimia kimatendo yake. Ni mnafiq aliyetimia kimatendo yake, yani nifaq amali kwake imetimia, nifaq amali kwake imetimia sawa sawa, kwa sababu matendo yote nifaq yafanya, hana moja. Kisha akasema wa man kana fihi khaslatun minhunna, atakaye kufanya moja katika hizi nne, akafanya tendo moja la nifaq, zingine asifanye, kana fihi khaslatun minan nifaq hatta yad'aha, atakuwa ana sifa ya wanafiki mpaka lile tendo aliache, kwa sababu hakufanya yote manne, tenda moja tu katika yale manne. Kisha akazitaja hizo alama zenyewe, kisha akazitaja hizo alama zenyewe. Alama ya kwanza, idha tumina khan, akiaminiwa yakhun fil amana, yakhun fil amana, Hufanya khiana, hatekelezi jukumu kama alivyobebeshwa, anapunguza punguza, mara anachenga chenga huku, mara anahepa, mara wazi. Hadha هذه من الخيانة في المعاملات. Au akiuza akinunua pia yakhun المشتري, ambaye bidhaa nzuri kidha, huwa yaalam anna fi aib, anajua hapa kuna aib lakini haisemi, fayakhunu, ma yajuz hadha. Wa idha haddatha kadhaba, akizungumza anadanganya, anasema urongo, anasema urongo, si mkweli, mpaka watu sasa mko hawaamini tena. Ah, wewe umeambiwa na fulani, huyu bwana tumjua bwana, ni habari yake baka hakikisha. Hello. Kuna wengine anafikia hapo mpaka watu hawamuamini tena kwenye jamii. Nani anakuambia naambiwa na fulani fulani, wewe naye humjui fulani bwana, huyo habari zake watazitukuliwe, hazina uhakika, ule urongo ushamzoea. Wal billah. Wa idha ahada ghadara, akiahidi ghadara, yani lam yafi. Al-ghadr adamu al-wafa, ni kutokutekeleza. Al-ghadr ni kutotekeleza. Na ghadr hapa ni am, ni sawa sawa ni akiahidiana yeye na waislamu wenzake, ni sawa sawa akiahidiana yeye na makafiri. Ni mtu kafir afanya biashara naye, wakaingia mkataba naye, wakaelewana faida ni hivi, hasara ni hivi, wakaandikishana, thumma baada dhalik yaghdur, aambia bwana tuliandikishana, la mimi sijui tena, la ma yajuz, ata ala shan kafir ndio taghdur, la la ma yajuz al-ghadr. Lidhalika لما سأل هرقل، لما سأل أبو سفيان kuhusu zile sifa za mtume, naye mwambia moja moja, mwambia ayaghduru Muhammad? Qala la. Alishindwa, akasema la, sitaki, yani siwezi mdanganyia. Ayaghduru Muhammad? Qala la, ma yaghduru. Wazi, Muislamu ma yaghduru. Hata ukiandikishana mkataba na kufar, ma yajuz, mkataba wa kinchi, wa kidaula au wa kifardhi wewe na yeye, au wa kibiashara wewe na yeye, ma yajuzu an taghdura fihi walau kana kafir. Hata kama nkusema urongo, la yajuzu an takdhiba ala al-kafir, madamu kafir nitamdanganya, la ma yajuz hada. Hizi ni sifati dhamima kwa yoyote kimfanyia, hata kama si Muislamu. Wazi? Tayeb. Vile vile ni katika ahadi ambayo kwamba haifai ghadr kuahidiana na Waislamu, min babi aula. Kuahidiana na makufara haifai kukhalifu, na ukiahidiana na Waislamu haifai kukhalifu. Allahumma illa yule kafiri aanze kuvunja. Akivunja ahadi basi na sisi tutamaliza. Hadha huwa. Fa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambidh ilayhim ala sawa. Tumemwambia hivyo, inna Allah la yuhibbul khainin, lakini imbidh ilayhim, na wewe tupa, kwa sababu wao wameanza nini? Wameanza khiana, wamevunja ahadi. Sasa na sisi tutavunja. Tutamwambia bwana, alikuwa tumena mkataba na nyinyi na amani, lakini tumeona mmeanza kuvamia Waislamu, na kwenye mkataba sisi tumeandikishana msifanye hivyo. Idha khalas umbudh ilayhim ala sawa. Wazi? Hapo akamwambia mtume naye vunda. Allah kama ivunde ile mbale ahadi yao, kwa sababu wao khana. Lakini madamu wao wamehifadhi ahadi hawajavunja, la yajuzu kwa waislamu kuvunja walau kan kafira. Tutekeleze yale tuliojiagiza kufanya. Hadha huwa. Ya mwisho katika sifa ya nifaq, wa idha khasama fajara. Fajara, akiteta, akigombana, akizozana na mwenzake hufanya fujur. Alfujur fi alkhusuma. Alfujur maana yake ni almail, ni kumailika na kitu, inaitwa fujur. Na hapa malengo yako ni almail anil haqq. Atagombana na mtu, ataambiwa haki ni hii, wajua akaambiwa haki ni, thumma mala anhu, fajara anhu, akaikwepa ile haki kusudi ili nisishindwe mjadala, nisiangushwe nikaonekana sina hoja. Hii huitwa fujur fil khusuma. Ni mtu aiwacha haki kwa kusudi, akamailika akaenda kwenye batil kwa sababu kuna maslaha fulani atakosa. Hiyo ndio maana nini? Wa idha khasama, akigombana, fajara, hufanya fujuru, yani humailika kwenye haki akaiacha haki akaenda kwenye batil. Wal fujuru ala naw'ain, al fujur fi al khusuma ala naw'ain. Fujur kwenye kugombana iko aina mbili. Iko aina mbili. Ya kwanza ni katika fujur kwenye kugombana, an yadda'iya ma laysa lahu. Ikiwa anazozana na mtu Akadai hukuku ambazo hastahiki. La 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 bana, mimi nchangu bana, nataka kadha, mimi nastahiki unipe kadha kadha. Mimi bana mimi sikumbuki. La la la, akamlazimisha kwamba ana hukuku na mrongo, yaarifu ana hana kitu. Kwa hiyo ni katika fujur an tadaiya ma laysa lak, kudai haki si zako, kudai jambo si lako. Kwa nini wadai lako? Hii ni fujur, umevuka haki. Wazi. Wakaenda kwa kadhi mathalan fulani na fulani, bwana mimi huyu namdai, huyu namdai shilingi kadhaa na hastahiki. Ula mimi sikumbuke, la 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 bwana, dai. Kenda kwa kadhi, katafuta shahada zur, mashahidi wa kirongo nini, kathibitisha, akahukumiwa. Naqul fajara fi khusumati, fajara yani iddaa ma laysa alhaq. Na aina ya pili ya fujur fi alkhusuma an yunkira ma yajibu alayhi, an yunkira ma yajibu alayhi. Kuna hukuku zake za wajibu yafaa tekeleze, akakanusha, mimi sistahiki kutekeleza. Yunkir, subhanallah, عندك كذا عندك كذا, kuna hukuku za mwenzako huyu afaa umtekelezee. Usema mimi bana sina shamaliza, sina haki naye, mimi malizana naye huyo, sina haki naye lolote. Kifa wa huwa ya'lam fi nafsihi kwamba mimi nadanganya, ana afjur fi haqi, mimi huyu mwenzangu huyu nafanya fujur kwa haki zake. Fama yajuz hadha, لأن هذا من علامات النفاق. Wapinga haki zilizokuambata fa uzitekeleze, wazipinga. Kwa nini wapinga? Deni umechukua deni kwa akudai, labda yule mtu hakuandika au amesahau, mimi sikukopesha kitu kwako. Bwana ulikuja mahali fulani bwana akakupa na kuamini kama Muislamu, la la la, mimi sikumbuki. Subhanallah, yunkir kwamba hakukopesha wala hana dhima na yoyote. Akienda kwa mahakama mwambie leta ushahidi, yule bwana hakuandika maskini, hakuna mashahidi alipokuwa kimpa. Sasa yeye kadhi akamwambia tayeb, huyo hana baina, kula yamin uende zako. Akala yamin la urongo, maana hajali, akasema yamin lake la urongo, kaenda zake. Ndio sasa kwenye mahakama ya kadhi wewe umepenya. Alisi kadhalika na huko mbele uenda wapi? Hii ni fujur fi alkhusuma. Limadha? Li'annahu ankara haqqan yafaa aitekeleze. Ni sasa ni haki ya mali, ni sasa ni haki ya ijara, mtu amekutuma utekeleze ijara, ni sasa haki yote. Wazi? Fallah Allah, tuchungane hukuku. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'tu kulli dhi haqqin haqqa, ma yajuz an tafjur thumma tunkir. Tena wakanusha, mimi bana sistahiki. A'udhu billahi, ndio umechukua hukuku zile, yafaa utekeleze. Haifai, makosa ukamruka mwenzako, ma yajuz hadha. Wazi? Tayib, akiwa na kitendo kimoja cha nifaq atapata sifa ya nifaq. Kif mtu amekusanya mambo yote manne haya, na asema urongo, akiahidi hatekelezi, akifanya husuma afanya fujuru, akiaminiwa ukhini, yote yamekutana kwake. Hadha munafiqun khalis, kama hadithi nasema. Zikikutana kwake, huyu ni mnafiq nifaqan amaliyan khalisan, matendo ya nifaq yote anayo yeye, ilibakia sasa bado i'tiqadi tu kutoka nje ya Uislamu. Wa hadhihi min almasaib. Ikiwa tapata waislamu akizungumza danganya, akiahidi ya khalifu, akiaminiwa akhini, akifanya husuma, afanye fujur, yote yakutane kwake, wallahi huyu ni mtu imani yake taaban sana, imani yake taaban. Wazi? Ndio maana Mtume akasema kana munafiqan, yani amaliyan, si i'tiqad, kana munafiqan khalisan, kwa sababu hata ni matendo amali ambayo kwamba haifai mu'min kufanya. Wazi? طيب نكتفي بهذا القدر ومعذرة الوقت siku umekuwa mdogo, unasonga sana. Sasa ndo mtaona pengine darasa inakuwa ndefu, lakini natumai si ndefu, ni vile wakati tu umesonga. معذرة على التأخير. نكتفي بهذا والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.